Nikimzungumzia msanii ambaye anafanya poa kwa sasa kutokea 255, namzungumzia Konde Boy Jeshi. Hauwezi ukaacha kumtaja kabisa, kozi ni msanii ambaye tangia amejitoa katika lebo kubwa hapa 255, inazungumzia WCB Wasafi, ameweza kujimaintain vizuri kabisa na kulicontrol game la Bongo Flava kutoka hapa Tanzania. Amejitoa katika lebo hiyo kubwa ikiongozwa na CEO mtu mzima Diamond Platnumz. Yeah. Ila by the way tunaona bado anakomaa katika game la Bongo Flava, anaonekana ni msanii au artist ambaye bado anafanya poa sana na amelikazia game kinoma noma. Yes. Tukio ambalo nilifanya ninge katika microphone time hii, mtu wangu wa nguvu, ni issue moja tu. Leo Konde Boy design fulani kama hivi ameweza kuachia kitu fulani hivi amazing sana kupitia page yake ya Instagram. Yeah. Ukitaka kujua nini ameachia, wewe endelea kuwa nami hapo hapo. Kikubwa ni kupitia social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Ni jina moja, ni Bidazo_TV. Yeah, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma. Ila usisahau kusubscribe. Chini ya hii video kuna maneno yameandikwa subscribe, maneno mekundu of course. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote mpya zinazotrend na kumake headlines. Yes, hivyo yani Instagram ni Bdazzo TV. Kikubwa usisahau kusubscribe. Yeah. Sasa Harmonize tumeona tangia amejitoa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi bado anajimaintain vizuri sana, ila tunaona mtu mzima Richard Mavoko, mtoto wa Mama Mavoko, tangia amejitoa yeye kama amemvoera design fulani hivi, amedondoka, hatujajua kwa nini, ila tutamtafuta Rich Mavoko tuzungumze naye kitu gani kilimfanya mpaka adrop au muziki wake ushuke kiufupi na kupotea katika game la Bongo Flava, wakati tunajua Harmonize amekuja miaka hivi karibuni, lakini Rich Mavoko alikuwa kitambo tangia enzi zile, katika nyimbo zake za kina Mama Richard, alikuwa anafanya poa sana. Yes, sasa Harmonize baada ya kujitoa WCB Wasafi, tunaona msanii ambaye kama naye design fulani ameleta mafanikio makubwa sana katika msoka wake anaofanya. Kwanza kabisa aliweza kumsaini msanii ambaye alimtambulisha miezi kadhaa iliyopita, anafahamika kama Ibra TZ. Yes, amemsaini na ameachia ngoma nyingi na tofauti tofauti na bado anafanya poa kinoma noma. Yes. Yeah, sasa Ibra anaendelea kufanya vizuri na tunaona mtu mzima Harmonize amemtafutia show, japo corona design fulani iliweza kudropisha baadhi ya mambo, kama wasanii waliacha kabisa kufanya show, show zilikuwa hakuna, ila ameweza kumtangaza kupitia digital platform tofauti tofauti, yani kama Facebook, Twitter na kwenye Boomplay, Play Store, kote YouTube. Yeah, tunaona Ibra ametambulishwa vizuri na Watanzania pia wamempokea kwa mikono miwili msanii huyo ambaye pia anafanya poa kwa sasa kutoka hapa hapa 255, naizungumzia Tanzania. Yes. Sasa kikubwa au kubwa kuliko muda huu ni kwamba mtu mzima Harmonize kupitia page yake ya Instagram ameweza kuachia posti. Kwanza ile posti ya picha ilikuwa imeandikwa picha ya Konde Gang Worldwide, inamaanisha ni lebo ambaye anaiongoza mtu mzima Harmonize. Sasa kwenye hiyo picha kwa chini kulikuwa na caption ilikuwa inasema Dream Team New 3 and Artist on August. Hajaweka tarehe, lakini anasema kwamba ndani ya mwezi wa 8 atatambulisha wasanii watatu wapya. Bado hadi muda huu hajafahamika wasanii gani, ila kwenye hiyo caption pia kuna emoji kama vitatu. Ya kwanza ni emoji ya mwanaume, ya pili ni emoji ya mwanamke, I mean ya mwanaume pia, ila ya tatu ni ya girl. Sasa watu bado wanajiuliza girl atakuwa nani, msichana gani, artist gani wa kike ambaye ataingia katika industry ya katika lebo ya Konde Gang. Japo tunaona WCB wao wameimprove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaona kama Queen Darleen, mtu kama Zuchu ambaye anafanya poa. Hata jana alikuwa anapiga show yake pale Man City. Zuchu alikuwa ametisha kinoma noma, yani kinoma noma. Yani sasa amekuja poa sana. Sasa Harmonize naye akaona showcase na mimi nimtambulishe, nimlete msanii wa kike awakilishe Konde Gang Worldwide. Pia tunamsubiri. Ila sasa wataalamu wa mambo kama sisi ambao hatupendagi kubahatisha, huwa tunaingiaga in deep zaidi ili tuhakikishe kwamba wewe tunakuletea kilicho bora kabisa.
Mimi nikaona sio kesi, Dada Fue ni tumuingie kiundani zaidi. Harmonize anataka awasaini wakina nani? Unataka kujua na wewe? Hebu drop your comments kwanza hapo kwa hizo story mbili tatu hapo na kudondoshia kwamba je, Harmonize hivi amefikia level kweli za naye kusaini nani wa wasanii zaidi ya mmoja, kati tunaona bado yupo lebo yake haija improve kama WCB, lakini naye design fulani kama anapitia minendo ya Diamond Platnumz kusaini wasanii wengi wengi. Sasa comment yako hapo chini ni muhimu. Je, Harmonize yupo sahihi au anavurunda baadhi ya vitu fulani? Comment yako naisubiri hapo. Okay, sasa hiyo baadhi ya wasanii ambao inasemekana, lakini inasemekana katika unyapiaji ndio wanahusika na kuingia katika kundi hilo la Konde Gang. Wa kwanza kabisa ni Young Lunya, ni msanii au artist ambaye alikuwa na kundi la OMG. Yes, kundi ambalo alikuwa anafanya poa sana kama akina Mone Central Zone na waliachia ngoma tofauti tofauti. Hilo kundi lilikuwa linaongoza The Rock. Ni msanii pia artist ambaye naye pia anafanya poa sana hadi kwa sasa, japo yupo kimya design fulani hivi. Ila Young Lunya inasemekana kwamba ni msanii au artist mmoja wapo ataitia saini yake katika kundi hilo au lebo hiyo kubwa nao inafanya poa kwa sasa kutoka Tanzania. Wa kwanza ni Young Lunya. Comment yako, je, na ushapata hizo updates au unasikia hapa hapa Bdazzo TV? Ila kwa kuwa si ndo wa kwanza kupa wewe kilicho bora, na sisi ndo unaipata hapa, au sio? Na wa pili pia ni rapa. Design kama Harmonize anachukua marapa, anaitwa Country Boy, Country Wiz, all the way straight kutoka hapa hapa Tanzania. Anajiita yule boy, jamaa ambaye anafanya poa sana kwa vibao vyake tofauti tofauti. Kuna vibao vingi sana ambavyo ameviachia, lakini vibao vyake pia anafanya poa kinoma noma. Umeona sasa Country Boy na inasemekana kwamba eti ameanza kunyapia nyapia kuingia katika lebo hiyo ya Harmonize Konde Gang Worldwide. Ukweli wa mambo, wataalamu wa mambo bado uendelea kuishi, ila mwezi wa 8, I wish mwezi wa 8 Harmonize ndo atafunguka, atawatambulisha rasmi wasanii hao. Nasubiri comment yako hapo chini, ila usisahau kupitia social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram ni jina moja, ni Bidazo_TV. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates kama hizi mpya, ambapo unakuwa hujapata sehemu yoyote kabisa, unakuwa ano ndo first. Umeona bana, kwa kuwa tunakujali msowesi wa nguvu ambao unatusikia muda huu, basi unakuwa kwanza kabisa. Usisahau kusubscribe hapo chini ya video kuna neno imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Okay, bye bye, mimi na sana, tukutane tena kipindi kijacho.
Karibu katika chaneli yako ya Bdazzo TV. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.